Mkubwa wa sera unazidi kuibuka katika mazingira ya biashara nchini baada ya chama cha kitaifa cha wafanyabiashara na viwanda kuupinga vikali mswada wa serikali unaopendekeza kuundwa kwa baraza la biashara la BCK kama chombo kipya cha juu cha kisheria kwa mashirika yote ya wanachama wa biashara. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa kukusanya maoni ya umma kuhusiana na hilo, wakuu wa chama cha NCK NCCI ukanda wa Pwani na mashirika ya chini ya na mama mashariki chini ya Swale Mohamed na Mutavi Kidhu mtawalia wamedai kuwa mswada huo utakandamiza pakubwa utendakazi wa chama chao. Isitoshe, wamelalamikia kutengwa kwa wakati wa kuundwa kwa mswada huo. Sasa wametaja kuwa wametengeza na mapendekezo yao wanayotarajia yazingatiwe vilivyo endapo mswada huo utakuwa ukizingatiwa.
President had given a special directive when he had traveled to Japan the other time and asked why does the chamber in Kenya not behave like the one I've seen here in Japan. So he wants us to restructure. And this is why we are here today. And we are telling the PS and the ministry that we will have these meetings with our other BMOs and we'll send them, probably next week, we'll send them the legal framework that we want to go henceforth.
Sasa katika hii Business Council hatujaambiwa nani ata fund Business Council of Kenya. Tusije tukaambiwa watu wa biashara wataambiwa waanze kutoa pesa ya kufund Business Council of Kenya. Na ministry ya MITI imekataa kusikiza maoni yetu, na ndio tumekuja hapa kukataa kabisa na kusema hii bill irudishwe tena, tuende tukae chini kama BMOs.